Nipo Tandale Uzuri Sweet Corner hapa. Nimemfuata bondia mwingine, bondia ambaye ataenda kupanda ulingoni kwenye pambano la Safari ya Beach. Bado hujasema, tarehe 28 Oktoba 2023. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Pembeni yangu hapa yupo Shedafa John. Kumbuka mwaka jana alipoteza kwenye pambano kama hili la Boxing Derby. Je, safari hii amekuja na kipi? Amekuja kufanya nini ili mradi kuhakikisha analipiza kisasi? Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tuongozane moja kwa moja tumsikilize Shedafa ametuandalia nini mwaka huu kuelekea Safari ya Beach. Bado hujasema, usiondoke. Watanzania wangependa kufahamu majina yako, na tumeona umefunga mtaa huu wa Sweet Corner Tandale Uzuri. Pengine huu ni ujio wa kitu gani?
Kwa jina naitwa Shedafa John. Kwa jina naitwa Shedafa John, nimerudi kukabiliana na mpinzani wangu Islam Sule. Yaani kwa mwaka huu nimejiandaa vizuri. Yaani nimejiandaa vizuri kutokana nilipoteza pambano lililopita. Yaani pambano hili nimejiandaa vizuri, yaani sitaki amalize hata raundi ya pili asifike mpinzani wangu.
Kwa nini unasema umejiandaa vizuri na licha ya mwaka jana ulisema kama hivi? Unawahakikishia nini Wanatandale na Watanzania kwa ujumla?
Yaani nawahakikishia mahali nimejiandaa vizuri kutokana hapa nyuma sijacheza mechi na kutokana pambano nilipoteza kutokana nilitoka kucheza mechi ngumu na mechi ngumu hiyo nilitoka kucheza nikabakiwa wiki mbili niende kupigana, kwa hiyo mwili ulikuwa bado hujapumzika. Na ndio maana ile siku kucheza nimecheza chini ya kiwango. Wanaonijua wanajua sio kiwango changu. Mimi niko vizuri, kwa hiyo wajiandae.
Jana tumetoka kwa Islam Juma na amesema kuwa safari hii nyinyi mkivunja nazi wao wanavunja sheria, wakimaanisha wamepanga sasa hivi kukuua. Una lipi la kumwambia?
Wao kama amesema hivyo, ulingo ndo unaongea. Tutakutana tarehe 28 hiyo safari ya beach. Nitamfundisha yule mtoto mdogo, yeye mwenyewe anajua kama mimi kaka yake.
Una lipi la kuambia sasa Watanzania ambao wana lengo la kwenda kwenye Safari ya Beach? Una lipi la kuambia?
Yaani nawaambia ndugu zangu Watandale Uzuri, Watandale Boxing Gym Warriors, nawaambia nawahakikishia ushindi. Makocha wangu, kocha Jaxi, kocha Mkude wamejiandaa vizuri kuniandaa na wameniandaa kikamilifu. Kwa hiyo yani yeye mtoto ajiandae vizuri kwa sababu nitampiga vibaya. Nitampiga vibaya. Na kapteni wangu ananisimamia vizuri, Isa Maneva, Isa Chikawe ananisimamia vizuri.
Anakutizama hapa Juma Islamu, mwambie jambo kuelekea Safari ya Beach.
Juma Islam, jiandae vizuri kwa sababu sitaki umalize raundi ya pili. Ukifika raundi ya pili Mungu na wewe.
Kazi anayo.
Yaani kwa sababu nitakupiga vibaya sana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe mwenyewe unajua.
Ngoja, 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 ngoja.
Lazaro, Lazaro. Sogea, sogea.
Ngoja. Najua kitu. Tulipigwa kwa kitu kimoja tu.
Tuanze na majina yako kwanza Lazaro.
Mimi naitwa Lazaro Edward kwa majina mawili, aka na gani naitwa ngoja.
Vua miwani, vua miwani wakuone.
Okay.
Ehe, tunaenda safari hii, Safari ya Beach. Una lipi la kuambia wapinzani?
Najua kinachotokea na siku zile tu ni mistake tu ambayo tuliobugi kwamba sasa hivi tunajua tulichopigiwa, tunajua tushakitambua. Tushakitambua tulichopigwa, tushakitambua. Alikuja na bibi yake, si ulimuona? Tunajua kwamba mikono yetu ilikaza tulikopa tuchomoi. Sasa hivi umekanyaga, tunachomoa. Tunachomoa mikono.
Waambie jambo hapa Mburahati na Dukumbaya Foundation.
Ndio. Mmeakanyaga. Mmeakanyaga moto huo uzimwi. Mmeakanyaga na mnaumia.
Mnaumia kati mnayo.
Matatu na tuone mpaka hivi sasa maandalizi yamefikia wapi kuelekea safari ya beach.
Majina yangu matatu naitwa Mkwayu Ramadhani Juma almaarufu kama Kocha Mkude. Safari ya beach tumejiandaa vizuri. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulisikiliza dua letu. Kutokana na mechi tulikuwa tunaililia usiku na mchana. Tumepigwaje? Tumeanguka, tumeinuka. Na sasa pia tunamshukuru Meja Semunyu kuturudishia hii mechi. Tunasema kitakachomkuta yule mtoto Mungu atusamee.
Pengine mwaka jana mlipoteza, na wewe kama ukiwa mwalimu wa Shedafa, mikakati ipoje kwa kuhakikisha mfanyi kama mliowafanya mwaka jana?
Alitufanya ile mechi tukiwa kama wana Tandale Warriors Boxing Gym. Ile mechi tulikuwa tunairudia mara mbili mbili, tuangalie tumekosea wapi. Tulichokiona tumekiona, na sasa ndio maana nimetangulia kusema tutakarudi nacho tilipu hii, Mungu atusamee.
Waambie jambo hapa Dikumbwaya Foundation dhidi ya Islam kuelekea safari ya beach.
Safari ya beach Dikumbwaya Foundation, mjiandae kama nilivyojiandaa mimi na mtoto wangu na kabineti yangu yote ya Tandale Warriors Boxing Gym. Mjipange, mjiandae kumuokota mtoto wenu. Hivyo ndivyo nitakavyokuja.
Shukran. Matatu na tumeona hapa ni miongoni mwa watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya Shedafa. Matumaini yako yapo wapi dhidi ya Shedafa kuelekea safari ya beach?
Kwa jina naitwa Nuru Dida. Matumaini yangu kwa Shedafa ni nguvu kubwa kutokana kajiandaa sawa sawa. Yaani amejiandaa siku zote, mtenda kosa hawezi kurudia kosa. Lazima atakuwa amejiandaa na anapambania nguvu zake na kutuwakilisha wana uzuri. Kwa nguvu za Mungu hakuna kinachoshindikana.
Mburahati na wapinzani wenu wanakutizama, una lipi la kuambia kwa kumalizia?
Wajiandae. Yaani wajiandae vizuri. Yaani maana kitu anachoenda kukutana nao safari hii ni kitu kikubwa. Tumejiandaa vizuri. Sio kimtaa, sio kingumi, sio kivyovyote. Mungu mwenyewe anajua.
Shukran sana.
Asante.
Tuanze na majina yako matatu na vile vile mnatoka gym moja dhidi ya Shedafa. Mmejipangaje katika kuhakikisha Shedafa anafanya vizuri?
Kwa majina anaitwa Isa Maneva. Nafikiri wengi wanafahamu championi hapa mwenyewe. Hiyo safari ya beach kwamba tunaweza sisi wenyewe tukaipo pamoja na bondia wangu hapa au na mdogo wangu, tunaweza tukawakilisha wote siku hiyo ya hiyo siku ya hiyo mechi. Na kuhusu kujiandaa, tumejiandaa vizuri. Naambia tu mpinzani wetu kwamba safari hii si hatuchezi na hatucheki na mtoto asijakatomba maziwa. Kwa hiyo ajiandae vizuri, ajue kabisa kwamba kimbunga kinakuja, yani ajiandae vizuri, tamfanya vibaya sasa hivi.
Kwa kumalizia, waambie jambo hapa wapinzani wanakutizama.
Ndio naambia sasa hivi hatucheki na mtoto asijakatomba maziwa, kwa hiyo ajiandae vizuri.
Shukran sana. Yake na Shedafa. Pengine kama mama yake Shedafa, umejipangaje katika kuhakikisha mwanao anafanya vizuri?
Nimepambana yani ki live, niko live na huyu naenda anaenda kupambana, ni ngumi jiwe, haina kushoto wala kupinda. Yani tuna ushindi tu.
Waambie jambo hapa wapinzani wenu. Waambie jambo wapinzani wenu.
Wapinzani wetu tunaambia hivi, wakae wakielea, wao wamekuja, sisi tunawataka tukawaogeleshe. Watatokea wapi? Salanda Bridge ndio watatokea wao.
Shukran.
Watatokea Salanda Bridge. Yaani tunasokomeza.
Shukran sana.
Jiwe. Asante sana, mimi ndo mama yake Shadida. Ngumi jiwe, ailembi ngumi jiwe.
Tukianza na majina yako, ukiwa kama mdau ama ni mlezi wa Shedafa, umehakikisha nini kwa ajili ya Shedafa kuwa anafanya vizuri?
Kwanza kwa majina naitwa Kocha Ali Jackson, ndio tunaomsimamia huyo Shedafa gym yetu ya Tandale Warriors Boxing Gym. Tunahakikisha kwamba huyu mtoto tunaenda kukutana naye, yaani yeye hana bahati. Kipigo chake ambacho atapigwa, tumeandaa kipigo kizuri sana, na kipigo ambacho atapigwa safari hii ni kipigo chenye akili. Yaani tumefundisha boxing ambayo sio boxing zote ambazo watu wanazofundisha. Safari hii tumekuja na mfumo ambao huo mfumo anapigwa ngumi huku yeye anafurahi, sio anachukia, wala sio kwamba atakuwa analia, hapana. Yaani anapigwa huku anafurahi, anacheka. Tumemwandaa vizuri boksa wetu na tuna uhakika wa ushindi. Na ushindi wa safari ni ushindi wa KO.
Kwa kumalizia hapo, Watanzania ambao wanahofia kuelekea safari ya beach, una lipi la kuambia?
Sisi tunawakaribisha kwamba hii boxing ni mchezo wa wazi.
Kwa wale ambao wanaamini ni mchezo wa kiuni, wasingeona wamama kama hao wameacha shughuli zao wamekuja kuangalia boxing. Tunakaribisha watu wa aina zote waje kuona boxing. Ni mchezo ambao sio wa kiuni, ni mchezo uko unatambulika sehemu zote, na tunawaambia Watanzania waje kwa wingi Beach Kawe kuja kushuhudia pambano kali ambalo atacheza Shedafa John na huyu mtoto mbele.
Shukran sana.
Naitwa Nuru Hasani aka Nuru wa Shamba. Sina mengi zaidi ya tarehe 28 tunakwenda kuandamiza.
Una lipi la kuambia wanamburahati hasa wadada kutokea kule?
Wadada wa eneo hili ama mtaa tuko pamoja. Hatuwezi kumtenga, tuko naye pamoja kama unavyotuona leo. Hatuna baya. Hatuna baya. Na mpinzani wetu ajue kwamba tarehe hiyo kwamba tunamchinja.
Tajiri, tuanze na majina yako na vile vile ukiwa mwezeshaji wa kijana Shedafa. Safari hii mmejipangaje katika kuhakikisha Shedafa anafanya vizuri?
Safari hii tumejipanga kisawa sawa. Na naitwa Tony Zito. Lakini safari hii tumejipanga vizuri mno. Tena tumejipanga haswa nje na ndani. Hatuna mengi ya kusema. Yani tunataka tuone ngumi ulingoni, sio maneno maneno.
Na wapinzani wamesema safari hii wamejipanga kwamba nyinyi mkivunja nazi wao wanavunja sheria. Ukiwa kama mwezeshaji una lipi la kuambia wapinzani?
Wao wakivunja sheria, si tunamwamini Allah. Si dua, kikubwa dua.
Waambie jambo sasa hapo kwa kumalizia, wanakutizameni.
Tunaambia safari hii kazi anayo. Yaani asubiri, yani ajipange sana, yani tunamsubiri. Kazi hii safari anayo.
Shukrani sana.
Asante.
Majina yako matatu na vile vile ukiwa kama kiongozi kutokea mtaa unaotokea Shedafa. Kama uongozi mmejipangaje katika kuhakikisha Shedafa anafuta makosa aliyofanya kama mwaka jana?
Asante. Kwa majina naitwa Alfani Shabani Mkango, ni kiongozi kwenye mtaa wa Uzuri. Kwa kijana wetu Shedafa, leo tulikuwa naye asubuhi, tumempa moyo na imani kwa alipopata mafunzo hatofanya makosa, na ametuahidi kitu hicho, na sisi tuko nyuma yake.
Tunaenda safari ya beach mwaka huu, Dar Boxing Derby. Wewe kama uongozi ama mmoja wa viongozi kutokea hapa, mmejipangaje sasa katika kuhakikisha Shedafa anaibuka kidedea na anaitangaza vizuri Tandale uzuri hasa hapa Sweet Corner?
Asante. Kwa upande wake na sisi kama viongozi tumejipanga vizuri kumpa sapoti, mradi na yeye atuletee ushindi kwenye mtaa wetu wa Uzuri na Manzese kiujumla kama uongozi, na imani tutazidi kumpambania kama viongozi kwa viongozi wengine ili aweze kufika mbele na malengo yake.
Pambano la sasa hivi linaitwa Safari ya Beach, bado hujasema. Kiongozi, una lipi sasa la kuambia Wanatandale na Watanzania kwa ujumla kuelekea kwenye pambano hilo?
Na imani kwenye pambano hili kijana wetu hatotuangusha kwenye hili pambano, hatotuangusha.
Shukrani.
Asante.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, kama nilivyokuarifu nipo Tandale Uzuri Sweet Corner. Umemwona bondia huyu Shedafa John. Mwaka jana alipoteza kwenye pambano kama hili Dar Boxing Derby. Je, safari hii kwenye safari ya beach bado hujasema Dar Boxing Derby amekuja na ujio gani? Kama ulivyomsikia amesema safari hii amekuja kulipa kisasi. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Jukumu langu na ndugu yangu Victor Dennis ni kukuletea mabondia wote ambao watapanda ulingoni tarehe 28 Oktoba 2023. Na kusihi usiache kushuhudia pambano hilo, wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV Instagram. Tunapatikana kama Official Peak Time.